أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتانا اليقين. محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu zanguni Waislamu, baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwa uwezo wake, ndugu zanguni, kudura yake na mapenzi yake kwa wanadamu, ameendelea kutujalia mambo mbalimbali kama neema mbalimbali ambazo zinatuwezesha kuweza kufika na kukutana maeneo kama haya ambayo ni katika nyumba zake tukufu kwa ajili ya kuweza kukumbushana machache yahusuyo dini yetu, akhera kwa ujumla. Ndugu zanguni Waislamu, kwanza kabisa napenda kuwaamkia kwa maamkizi ya Kiislamu, nayo si mengine ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zanguni, leo tukiwa tuko ndani ya siku ya Ijumaa, siku hii siku ambayo ni muhimu kwa Waislamu kuweza kukutana na kuweza kukumbushana machache, kukumbushana pale ambapo wamesahau, lakini pia kumfundisha yule ambaye alikuwa hajui ili aweze kutambua, kwani mwanadamu anatakiwa aishi katika hali ya kujifunza. Ndugu zangu ni Waislamu, leo hii nimependelea kuwachagulia mada isemayo atafkir, kufikiri. Ndugu zanguni, mada hii ni muhimu. Suala la fikra, suala la kufikiri, chemchemi yake ipo katika akili ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyompa mwanadamu chombo kinachoitwa akili, basi maana yake kwamba alikusudia kwamba kiweze kumwongoza katika kuweza kupata yale ambayo yanamnasibu kama mwanadamu, lakini pia kuyaepuka yale ambayo hayamfai. Na hivyo basi mada ihusuyo akili au kufikiri ni mada muhimu ambayo ni muhimu kwa kila mtu kuweza kuizungusha kichwani mwake na kuweza kufahamu yale ambayo yanastahiki kuweza kufanywa. Ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. صدق الله العلي العظيم.
Ndugu zanguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika maumbile, kuumbwa kwa mbingu na ardhi, zipo dalili na alama kwa wale ambao ni wenye akili. Ndugu zangu, ni somo lipo katika hivyo vilivyoumbwa, samawati wal ardhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusudia kutujulisha kwamba mbingu na ardhi ni darasa kwa kila yote ambaye yeye mwenyewe anajinasibu kwamba ana akili, ambaye ni binadamu. Sasa mbingu na ardhi Mwenyezi Mungu amezifanya vipi kuwa ni somo, kuwa ni darasa kwa wale wenye akili? Ndugu zanguni, ikiwa mwanadamu utaishughulisha akili, maana yake kila siku una uwezo kuona maajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masomo utakayosoma katika darasa mbalimbali, katika level mbalimbali za shule na madrasa, basi kila unalolisoma kuna dalili ya kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Mbingu na ardhi. Mbingu ni nini ndugu zanguni Waislamu? Ndugu zanguni, kwa ufupi ufupi ni kwamba hapa kuna somo katika mbingu. Ndugu zanguni, mbingu imenyenyuliwa. Angalia mnyenyuaji wa mbingu, humuoni, lakini je, sehemu aliyoinyenyua iko vipi, ili kufundishe kuweza kufahamu kwamba yeye ni nani. Katika mafuhumu ya hadith, Ar-Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia kati ya mbingu na ardhi kuna masira ya mwendo wa miaka 500. Ndugu zanguni, masira au mwendo wa miaka 500 si mwendo wa miguu, kwa sababu hakuna uwezekano wa kutembea kwa mguu katika kutoka ardhini kwenda mbinguni. Kwa maana nyingine, anatujulisha kwamba vile ambavyo Mwenyezi Mungu alipokuwa anasema wayakhluqu ma la ta'lamun, kwamba mbele huko watu watakuja kugundua vitu ambavyo vinaweza kuweza kusafiri kutoka ardhini kwenda mpaka kwenye mbingu za juu. Hapa ndipo tunapochukua somo kwamba hapa ilikuwa kuna ishara ya kuonyesha kwamba kuna uwezekano wa binadamu kutoka hapa kupanda katika anga za juu. Na alhamdulillah, wanaoshughulisha akili wameweza kutengeneza vyombo ambavyo vinaruka kutoka katika ardhi kwenda katika sayari za juu, vinatumia miaka kadhaa. Mwaka 2013 chombo kiliwahi kutua, kiliwahi kusafiri kutoka ardhini kwenda katika sayari ya Mars. Chombo hiki kilikwenda kwa muda miaka 5 mpaka kufika kule, kikatua kwenye sayari ya Mars. Ndugu zangu, sayari ya Mars bado iko hapa hapa jirani yetu, lakini chombo kimetumia miaka 5. Na vyombo hivi kikawaida kasi yake ni kuanzia kilomita 11 kwa sekunde moja au zaidi ya hapo kidogo, lakini vinaweza vikachukua miaka 5 chombo hakijafika, japo pamoja na kwamba na kasi yake kama hiyo ya kilomita 11 kwa sekunde moja. Ikiwa kwamba kwenye sayari ya Mars ambayo ni jirani chombo kimetumia miaka 5, vipi katika mbingu? Anapotuambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kati ya mbingu na ardhi kuna masira ya miaka 500. Manake miaka 500 yawezekana ni vyombo hivi kama vinahitaji kufika huko, vinahitaji kupata miaka 500, vinakwenda bila kupumzika asubuhi na jioni mpaka kuweza kufika huko. Na ndugu zanguni, ikiwa kwamba hivyo ndivyo ilivyo, vipi mwanadamu anaweza kufika kwenye mbingu ya kwanza ya dunia?
Kitu ambacho kinatuonyesha kwamba miaka 500 huna uwezo binadamu wa kuishi miaka 500. Kwa maana kwamba ndani ya miaka 100 tu bado kuna 400 inakudai, utakuwa umeshamalizika ndani ya chombo na kinasafiri kwa kasi kama hiyo. Hiyo ni mbingu, ndugu zanguni Waislamu. Ikiwa mazingira yapo kama hivyo, Mwenyezi Mungu anaposema inna fi khalqi samawati wal ardi, katika kuumbwa mbingu na ardhi, basi kuna somo, kuna darasa kwa wenye akili. Ikiwa utagundua kwamba sasa kwamba haiwezekani kufika kwenye mbingu ya kwanza, sikwambii mbingu ya saba, kwa sababu pia kutoka mbingu ya kwanza ya dunia kwenda mbingu ya pili ya dunia kuna masira kama hayo ya miaka 500, na kutoka mbingu ya tatu kwenda ya nne hivyo hivyo, mpaka kutoka mbingu ya sita kwenda ya saba kuna miaka 700. Ndugu zanguni, ikiwa mazingira ni kama hayo, anapozungumza Allah subhanahu wa ta'ala kwamba inna fi khalqi samawati wal ardi, katika kuumbwa mbingu na ardhi kuna dalili za kuonyesha uwepo wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa watu wenye akili. Ndugu yangu Muislamu, jifikirie kila siku unaongeza kiwango gani cha ujuzi na maarifa, lakini ya kusukume kuonyesha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kwa kiwango gani wewe unaishughulisha akili ili ikufikishe kujua kwamba mbingu au ulimwengu huu aliyoutengeneza ni nani na yuko wapi, na popote vyovyote utakavyojaribu kumfikiria huna uwezo kuweza kumfikia. Ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale mbele anasema alladhina yadhkuruna Allaha qiyama, wale wenye akili ni wale ambao alladhina yadhkuruna Allaha qiyama wa qu'uda, wana sifa ya kufanya dhikri, wanafanya kumkumbuka Allah kila sehemu wanapomsoma, wanaposoma katika elimu mbalimbali wanamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko mbele, wanaona kwamba hakuna ambaye anaweza kafanya hili isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwisho kabisa, hitimisho la fikra yao wanasema kwamba Rabbana ma khalaqta hadha batila, ya Rabbi, huwezi ukaumba mbingu saba, huwezi ukaumba hivi vitu vyote bure bure, isipokuwa ulikuwa na malengo makubwa. Sasa malengo yenyewe ni nini? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili atujaribu ni yupi ambaye atakuja kuwa na matendo mazuri katika ulimwengu, na mwisho wa kuwa ana matendo mazuri, nini hatima yake? Kikubwa ni kwamba aweze kupata janna na aepuke nini? Faqina adhaban nar, ya Rabbi, tuepushe na adhabu ya moto. Kwa maana kama umeweza kuumba hivyo, na huu moto tunaoambiwa kwamba upo sio uongo, huu moto nao pia upo. Kwa hivyo ya Rabbi, tunakuomba utufikishe katika maswir, utufikishe katika mafikio ambayo ni ya kuweza kuepuka huu moto na kuweza kuipata janna. Ndugu zangu ni Waislamu, hivyo ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kidogo ndugu zangu ni Waislamu, tujaribu kuhudhurisha ahadithi kidogo zinazohusu mada kama hii. Anasema qala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, fikratu saa khairu min ibadati sana. Fikra, tukiwa tunakumbuka kwamba tuko kwenye mada ya fikra, mtu kukaa unafikiri kila jambo nalo ulikuwa unaliangalia unalifikiri kwa kina. Kwa hiyo Ar-Rasulu anatuambia kwamba kufikiri kwa kitambo kidogo, kutumia muda wako kufikiri ukapata jibu, khairu min ibadati sana, ni bora kuliko kufanya ibada ya mwaka mzima. Kwa sababu gani ndugu zanguni? Fikra ni chombo, ni kitu kikubwa ambacho huwa kinaleta natija kubwa ya kupanua akili na fikra yako. Ama ibada ni katika kujikaribisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana upeo wako unakuwa haukui kwenye ibada peke yake. Kwenye fikra ndipo ambapo ibada hii ya fikra ndiyo inayoweza kukufanya kwamba uweze kupanuka zaidi na zaidi. Pia Al-Imamu Ali alayhi salam anatuambia tafakkuruka Yufiduka al-istibsar, kufikiri kwako kuna kufanya kwamba uwe ni mtu wa maono sahihi. Unapokuwa unafikiri, Allah subhanahu wa ta'ala anajalia kwamba uweze kupata maono sahihi. Wayaksibuka al-itibara, lakini pia inakuletea machumo ya kuweza kuwa na mazingatio. Unapokuwa mzingativu wa jambo, maana yake kwamba unakuwa unafanya mambo kulingana na ile fikra iliyoko sahihi, na kwa maana kwamba kila jambo litakaa sawa sawa. Al-Imamu Al-Kadhim alayhi salam anasema likulli shay'in dalil, likulli shay'in dalil, kila kitu kina dalili. Wa dalilul aqil at-tafakkur, kila kitu kina dalili, na dalili ya mtu ambaye ana akili, dalili ya mtu ambaye ana akili atafakur, ni kukaa ni mtu mwingi wa fikra, anakaa nafikiri. Wa dalilu tafakur, na dalili ya kuonyesha kwamba huyu mtu anafikiri, aswamtu, ni mtu kuwa ni mkimya zaidi, si mlopokaji sana, ni mtu ambaye anakuwa anatadaburi vitu, ni mtu yuko bize na kusoma vitu na kuweza kuvifahamu, anakuwa ni mkimya, si mtu wa bla bla wa hapa na pale, kila muda wewe ni kukaa unazungumza maneno ambayo faida yake inakuwa ni ndogo. Huyu ni Al-Kadhim. Lakini pia anasema Al-Imamu Sadiq alayhi assalam, kana amirul mu'minin alayhi salam yaqul atafakkuru hayatun qalbi al-basir. Imamu Sadiq alayhi salamu anasema kwamba, anatupa habari ya kwamba Amirul Mu'minin alayhi salam alikuwa akisema hivi, atafakkuru hayatu qalbi albasir, kufikiri jamani ndiyo maisha, kufikiri ndiyo maisha ya moyo wa mtu ambaye ni mwenye kuzingatia. Ndugu zanguni, hizi ni nukta chache ambazo tulipenda kuweza kuwafikishieni na kuonyesha umuhimu wa kufikiri, na kwamba tusiwe tunapoteza muda mwingi kukaa tunazungumza maneno ambayo faida yake haipo. Zama zetu ndugu zanguni zimegubikwa na mazingira ya kupenda lahau na lahu, vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anavidhamu. Watu wengi tunapenda tunapokuwa tumekutana katika mazingira aina yoyote ni kukaa tunafikiria, na linalozunguka katika ulimwengu ni michezo. Wengi tunakaa tunafikiria michezo na tunawafahamu wana michezo, kila mtu anawafahamu vizuri. Sasa wakati tunavyokuwa wewe una knowledge, una elimu ya hali ya juu katika michezo na wana michezo, jiulize kwamba kwani hatima yake ni nini baada ya kwamba yote unayoyajua katika michezo, yani anakuongezea nini kwenye maisha yako, lakini pia anakuongezea nini juu ya fikra ya kuweza kuona ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaona wazi kwamba Ibilisi anatumia chansi hii tu kuhakikisha kwamba anatufanya kwamba anatuyumbisha yumbisha humuhumu, na umri unakwenda, hatimaye mtu anaondoka na hajalifikia lile lengo ambalo alitakiwa yeye aweze kulifikia. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nusalli ala rasulihil karim wa ala alihi tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad al-Mustafa. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala amir al-mu'minin Ali ibn Abi Talib. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Fatimata Zahra binti Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi, ma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Hasan ibn Ali. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Husaini shahidi bi Karbala. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala tis'ati al-ma'sumin min wuldi al-imam Ali ibn al-Husayn wa Muhammad ibn Ali, Ja'far bin Muhammad, Musa bin Ja'far, Ali bin Musa wa Muhammad ibn Ali, Ali ibn Muhammad wal Hasan ibn Ali wal Khalaf al-Hadi al-Mahdi, ajjalallahu ta'ala farajahu. Allahumma kulli waliyika al-Hujjah ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'a wa fi kulli sa'a waliya wa hafidhan wa qaidan wa nasira wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin.